Sma, nataka nianze na wewe. Bila shaka ulifuatilia kwa uzuri kabisa hotuba ya Trump, I mean ya Netanyahu, lakini tunaona kilicho kwenda viral sana pia pamoja na yote ni wajumbe kuondoka, na niliona wajumbe wengine ama niliona zile video zingine walikuwa wakisema free Palestine na ni nini. Hiyo ilikuwa ni taswira gani ulipata pale?
Inaonyesha kwanza kwamba dunia imechoka. Yani hakuna any explanation ambayo unaweza ukaendelea kujustify. List ya mashirika ambayo yamethibitisha kinachofanyika Gaza ni genocide, na list ya mashirika ambayo yamethibitisha kwamba kuna janga la baa la njaa ndani ya Gaza la kutengeneza la kibinadamu ni ndefu zaidi ya mashirika zaidi ya 30, ikiwepo individuals, ikiwepo mashirika ya kidokta, ikiwepo watu wengi. Wanahabari waliouawa ndani ya vita hivi siwezi kusema vita, ukatili unaofanyika Gaza ni wengi zaidi ya wanahabari waliouawa kwenye vita vikuu vya dunia vya miaka 4 vilivyopiganwa pale. Na ukatili uliofanyika ni mkubwa kiasi kwamba watu wengi wameamua kubadilika, ikiwepo hata mtu ambaye mwanzo alikuwa ni staunch supporter, mtu kama Kirk, mtu kama Piers Morgan na wengineo ambao wengi walikuwepo. Sasa kwa hiyo hata viongozi ambao mwanzo labda walikuwa walikuwa baada ya tukio la Oktoba 7 walikuwa wako nusu kwa nusu au wana support, wengi imefikia kipindi wamesema no, enough is enough, tumevuka, Israeli imevuka mipaka. Kwa hiyo ndio mfano wa walichokifanya hapo. Na alichokifanya Netanyahu, kwanza sishangai, kwa sababu kwenye makala ambayo niliyatoa ambayo pia yapo SNS na kuongelea wanapata wapi ujasiri wa kufanya ukatili huu na wanapata wapi drive na msukumo ya kuongea uongo wa aina hii ambayo tuliongelea yaliyoandikwa kwenye Talmud, ipo kwenye SNS, mtu anaweza kaangalia, ipo, kuna vipande viko kwenye YouTube channel ya DJ Smart 55 yapo, kwamba maandiko yao yanawafundisha kudanganya Goim ambao ni Gentiles, ambao sio ambao wanaamini imani yao. Kaongea baadhi ya vitu ambavyo ni uongo na vishakuwa debunked na vishathibitishwa, kama kuchoma watoto wadogo, which was debunked. Mmoja wa watu ambao alikuwa anasimamia hiyo ilikuwa ni Ben Shapiro, alivyoambiwa alete ushahidi akatoa picha ya AI ambayo ikaja kuthibitishwa ni AI. Ndani ya Israeli wenyewe, ikiwepo wakati wa Biden ikulu yake ilikuja kukana mambo ya raping na mauaji. Kwa hiyo karudia uongo ule ule ambao before ulishakuwa debunked, na takwimu alizotoa nyingi zishakuwa debunked, lakini kaweza kuzirudia kwa confidence kubwa sana, ambayo kitu kinasikitisha. Na kuna vitu vya msingi ambavyo hakuviongelea. Mojawapo hakuongelea stand down order. Watu huenda wamesahau. Mimi nakumbuka mara kwanza tulitoka mimi na yeye tukafunga safari tukaenda mpaka Kigamboni Block B, tukaongea
Na Nyerere.
na Nyerere. Moja ya vitu ambavyo kwa hiyo ndio ilikuwa baada tu ya tukio. Katika vitu ambavyo vilitokea kipindi kile, Hamas walivuka kwa kutumia kama helikopta za kutengeneza, sio helikopta lakini ni kama tiara ambazo zina projection. Tiara ni nini inafahamika, za kutengeneza ambazo waliweza wakavuka na vitu kama hivyo.
Ya Kiswahili inafahamika hiyo. Yeah.
Kumbuka unaongelea dhidi ya serikali ambayo wana intelijensia inaaminika kuwa ya hali ya juu sana, ambayo wanaweza wakajua kwamba ndani ya Doha katika jengo fulani, katika floor fulani kuna watu fulani, na wakaelekeza missiles ambazo ni high precision ikafika pale. O kujua Nasrallah yuko wapi na kufanya vitu kama hivyo, o kujua Hania yuko wapi na vitu kama hivyo. Lakini yale yote yaliyofanyika siku ile hakuongelea stand down order ambayo ilitoka katika serikali ya Israel na kuruhusu waingie pale. Hakuongelea vitu kama Sio Samson's Directive, nini ile nilitolea makaa,
Hungarian Directive, si ndio hiyo?
ile ambayo wao waliua, wanaua watu wao wenye Samson's
Sile Hannibal Directive.
Hannibal Directive, thank you.
Hannibal.
Hannibal Directive hakuongelea. Okay, Gaza huenda ukasema okay, kuna Hamas, kuna vitu kama hivyo. Hakuongelea vitu kama vinavyoendelea West Bank ambao hakuna Hamas, hakuna vikundi vyenye silaha Hamas, kuna raia wa kawaida Ramallah na West Bank na sehemu zingine na kinachoendelea. Kwa hiyo ni master manipulator, ana manipulate alichokimanipulate, katoa taarifa zo taarifa. Asilimia kubwa ya taarifa alizozitoa zilikuwa ni za uongo na anajua jinsi ya kucheza na narrative. Lakini unajua ile kuna ule usemi wetu mtano anakuambia muongo mfikishe mpaka kwake. Unajua mtu anakuambia nini bana, simu yangu iko wapi? Simu yako ninayo iko nyumbani. Ah, iko nyumbani. Basi twenzetu. Mfikishe mpaka mlangoni pale. Uongo wote utapotea. Kwa hiyo mwanzo wakati zinatoka hizi taarifa na vitu kama hivyo, ilichukuliwa, watu waliamini nini, lakini kadri muda unavyoenda vingi vimekuwa debunked, cha kwanza. Cha pili, watu wakiangalia ukatili unaofanyika na kinachofanyika ni vitu viwili tofauti. Cha tatu, ameweka wazi kwamba issue ya two state solution haitotokea, wako 100% dhidi ya two state solution, hiyo iko wazi. Na wameongelea kwamba security ya Gaza baada ya kuondoka Hamas itakuwa chini yao, kwa hiyo wanaongelea occupation. Akakumbushia map ya kwao kuonesha kwamba hakutokuwa kuna West Bank, hakutokuwa kuna Gaza, isipokuwa itakuwa ni mji wote ni mmoja. Juzi Smotrich alivyokuwa anahojiwa akaongelea kwamba kuna washaongea na plani hiyo iko mezani kwa Trump kwa ajili ya kufanya real estate na kuna mashirika yashapewa kwa sababu ya kufanya uwekezaji pale. Kwa hiyo sijashangaa alichokisema, ni vitu ambavyo vipo vinaendelea na wataendelea kufanya. Vingine vya muhimu ambavyo ameongelea proudly kabisa ni kwamba vita, anapigana vita na nchi saba. Kaongelea pale kwamba yeye anapigana vita na nchi saba, na ndo yale ambayo tuliongelea kipindi cha nyuma. Alikuwa alipoandika kitabu chake cha kuongelea nini kifanyike na nchi saba ambazo zinatakiwa ziondolewe, kaongelea moja wapo katika hiyo ilikuwa ni Syria, akaonyesha kwamba Syria ameshaondoka. Kaongelea Lebanon, katika hiyo listi kulikuwa kuna Sudan vile vile, kulikuwa kuna Libya, kulikuwa kuna Iraq, kulikuwa kuna Iran. Nadhani nchi pekee ambayo imebakia katika hiyo listi ni Iran. So sitaki kurefusha sana maneno, niwape na wenzangu. Hayo ndio mambo ambayo ameongelea na mengi yanaweza yakawa yakajibiwa, ila kwa mtu ambaye anaelewa yanayoeleweka yako pale. Kuna kitu cha muhimu sana watu wanatakiwa waelewe. Sio bahati mbaya hizi snapback zimerudishwa dhidi ya Iran, ni kwa sababu nishaongelea kwamba round 2 inakuja, ila wanahitaji wazidi kumdhoofisha. Hichi ndo kilichotokea dhidi ya Saddam. Vita vya kwanza Gulf War, Saddam alipigana kwa ubora zaidi. Sio kwamba alikuwa bora dhidi ya coalition iliyopigana naye, lakini ilikuwa kwa ubora zaidi. Walichokifanya, wakampiga sanctions za takriban miaka 10, wakamdhoofisha. Ilivyokuja tena Operation Enduring Freedom ambayo ni mwaka 2003, Saddam alikuwa ni dhaifu sana na serikali yake ilidondoka ndani ya mwezi mmoja. So wanafanya the same thing, same playbook kumdhoofisha Iran kwa ku bring the snapbacks. Japokuwa hizo nchi nyingi tayari zilikuwa zina implement aina fulani ikiwepo Marekani ya sanctions, ile imerudishwa kumdhoofisha kabla ya round 2 ya vita kati ya Israel na Iran kucommence. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Smart 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Smart 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Smart anapokuwa anatoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple.
Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764 124 124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764 124 124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJ Sma 255 na ndo jina hilo hilo DJ Sma 255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.